Tunaye mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji, Bi Teddy. Bi Teddy, karibu sana.
Asante.
Naam, tukilitaja jina la Teddy sio geni masikioni mwa watu, lakini hapa katikati kuna kitu kilitokea hapa. Lakini karibu kwanza, nataka kujua Teddy ni nani, uko wapi na kipi ambacho unakifanya katika utumishi wa Mungu. Karibu sana.
Aha, asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Teddy, wengi wananijua kwa Teddy Ndosi. Teddy Ndosi ukitamka tu hilo jina linajulikana, japokuwa kwa sasa tumerudi na majina matatu, Teddy Kisena Ndosi. Kwa sasa inabidi tuite Kisena, itakuwa ina faida yake kwa baadaye.
Aha. Aha.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ninatoka Singida, japokuwa kwa sasa nimehama kidogo, niko Dar es Salaam. Kwa hiyo bado ni mtoto wa Singida, lakini kwa sasa ninaishi Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam ni hizi hizi mambo ya mziki, kwamba labda ubadilishe mazingira ili uweze kuona kama utapata support ya kutosha ama kuna mambo mengine?
Hapana, sijahama kwa sababu ya muziki, nimehama kwa sababu ni kikazi, ni katika kutafuta maisha.
Amina.
Ni changamoto, yani sio changamoto. Unaweza ukaamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nimehama tu ni kimakazi, lakini pia tunashukuru Mungu. Tulivyohamia huku pia nimekutana na fursa nyingine. Unajua muziki sasa ni kama tu upo huku kwa sasa, japokuwa upo kila mahali, lakini sasa huku unapata fursa ya kukutana na waimbaji wengine wengi wengi zaidi wanaotoka mikoa mingi tofauti tofauti. Pia kuhamia huku imekuwa ni kama fursa nzuri kwangu.
Teddy, nakumbuka mara ya mwisho ulikuja hapa studio tukafanya interview kubwa, tukazungumza mambo mengi, tukatambulisha nyimbo, lakini baada ya hapo Teddy hatukumuona tena mpaka leo anaibuka na anatuambia yuko Dar es Salaam. Kulikuwa na nini hapa katikati?
Sijaibuka. Nilikuwa nimepotea jamani, kwanza mnisamehe kwa hilo. Na nilikuwa nimepitia changamoto mbili tatu, sana sana ni za kiafya. Nilipata changamoto ngumu kidogo, lakini Mungu ni mwema. Nimepita huko nilipopita, lakini nimepona. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Hapa katikati nimepitia changamoto nzito sana ya kiafya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumemaliza operation hizo zote zote salama. Nimepona, namshukuru Mungu. Kwa hiyo niliugua kwa muda mrefu. Kwa sikuweza kuimba, sikuweza kufanya chochote.
Amina.
Kuna wakati hata kuongea madaktari walishauri nisitumie muda mrefu sana kuwa natoa sauti, kuongea kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa natumia muda mwingi kupumzika kwa ajili ya kuangalia afya yangu. Kwa Mungu ni mwema, nimepona.
Pole sana.
Asante.
Tutegemee nini sasa kwa Teddy ambaye sasa hivi yuko vizuri?
Tutegemee tu kusikia nyimbo tena. Tunaamini kupitia nyimbo hizi tutegemee kuinuliwa, kubarikiwa, kubadilishwa, kufarijiwa. Mambo ni mengi, na unajua mtu unapopitia changamoto yoyote ile, ni lazima, yani kila mahali unapopita wewe ujue kila mahali unapopitia Mungu kuna jambo kaliandaa mbele yako. Kwa hiyo pia hata kupitia changamoto nilizopitia mbili tatu za magonjwa na nyingine nyingi, pia tunapata jambo kupitia hizo changamoto, tunajifunza, yani kila mahali unapopitia jua Mungu hakupitishi kwa bahati mbaya. Wewe jua kila unapopitia, kila jambo unalopitia Mungu ameandaa njema mbele yako. Kwa hiyo tutegemee vitu vizuri, kuinuliwa, kufarijiwa, kubarikiwa, kubadilishwa, kufunguliwa, vitu ni vingi.
Umeniambia kuna kitu umetuletea na leo inabidi tukiachie kwa wasikilizaji kwa mara ya kwanza watasikia.
Ndio, sasa katika kurudi nimerudi, tumerudi na wimbo wetu mzuri. Nyimbo ziko nyingi nyingi sana nzuri za baraka. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimerudi, nimechia wimbo kwanza mmoja unapatikana kwenye platform digital zote. Kwa hiyo kwa urahisi najua wengi wanapenda YouTube. Kwa hiyo YouTube kuna wimbo wetu mpya jamani, unaitwa Ipo Neema. Tumeachia redio mbalimbali, ikiwepo redio yetu hii pendwa ya Standard Radio. Nimeona ni Niipe kipaumbele nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza, yeah.
Nadhani hii ndio interview yangu ya kwanza tangu siku mbili nilizoachia wimbo wangu. Kwa hiyo unaitwa Ipo Neema. Ukiingia YouTube unaandika Teddy Ndosi, Teddy Kisena Ndosi. Ukiandika Teddy Kisena Ndosi, Ipo Neema, wimbo unakuja. Kwa hiyo nawakaribisha jamani, tusikilize, mnisapoti kwa sababu akaunti yetu ndo bado mpya.
Tu subscribe eh?
Karibuni sana. Wasubscribe, wa like, wa share, wa comment, waniinue kwa sababu ndo kwanza sikufungua akaunti ya YouTube. Nyimbo zangu ndio zilikuwepo, lakini kwenye akaunti za watu wengine.
Watu wengine.
Sasa nimeamua nilivyorudi nirudi na akaunti yangu. Bado changa jamani, bado mtoto mchanga, kwa hiyo mnipokee huko YouTube. Subscribe yako moja tu itanifikisha mbali sana jamani, karibuni.
Sawa sawa. Hiyo Ipo Neema, ni nini tukikute ndani ya huo wimbo?
Ipo Neema ni wimbo wa baraka. Naweza kusema tangu nilipopona, huu ulikuwa ni wimbo wangu wa kwanza kabisa kuutunga. Alafu sasa katika kuzitoa nilitunga nyimbo nyingi nyingi, nikarekodi nyingi nyingi. Kuna nyimbo nilipanga kuzitanguliza, lakini nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani zile nyimbo hazikufanikiwa kutoka kwa haraka, umeanza kuwa huu. Yaani tangu nilipopona nilivyorudi sasa kwenye kuimba, huu ndio ulikuwa wimbo wangu wa kwanza kuutunga. Yaani siku tu nimekaa nikajikuta na uimba na uimba na uimba. Lakini katika kuachia nilipanga kuachia zingine, lakini nilijikuta tu huu umekuwa wa kwanza. Nadhani Ipo Neema umekuwa na neema yake tofauti na baraka yake. Ni wimbo mmoja mzuri, utakufariji, utakubariki, unatufundisha tusikate tamaa, tusimame kwamba Mungu hachoki kutusaidia, na pale unapoona umechoka kabisa, umeshindwa kabisa, Mungu ndo anaposimama. Unajua, ukitumia nguvu zako ujiinue wewe, usimame wewe kama wewe, Mungu anakuacha kwanza. Mungu anataka asubirie aone umemtegemea, yani umesikia nafasi ile ambayo sasa umechoka kabisa, wewe umeshindwa. Sasa unamhitaji Mungu kweli kweli kweli, unamhitaji hapo. Mungu ndio huwa anaweza akachukua nafasi, lakini Mungu hawezi kuchukua nafasi pale unaposhindana wewe na yeye, wewe na yeye, wewe na yeye. Mungu anataka umwachie yeye afanye kitu yeye kama yeye. Hapo useme kweli, hapa Mungu kafanya. Hata ukikaa mwenyewe ukijifikiria usema hapa bila Mungu tusingetoboa. Kwa hiyo ni wimbo mmoja mzuri sana, utakubariki, utakufundisha, utakuelimisha, utakuponya. Utakuponya rohoni na mwilini pia.
Basi tunashukuru sana. Kuna mtu ambaye anataka labda moja kwa moja kuzungumza na wewe. Umetaja platform hizo, YouTube channel upo, lakini kwa mawasiliano kuna mtu yuko tayari labda kushirikiana na wewe. Kuna wasanii wapo wanakusikiliza Singida, Mwanza, Shinyanga, Tabora, Manyara, wanataka labda.
Na redio yetu imekuwa kubwa eh?
Umeona?
Kote huko. Sawa. Nadhani njia rahisi ni mawasiliano tu na nambari za simu, labda naweza kuzitaja.
Ni karibu.
Tutaanza na namba yetu ya Tigo 0712 13 87 95. 0712 13 87 0712 13 87 95. Alafu nyingine ya Voda ambayo sasa hii inapatikana hata WhatsApp 0753 09 21 64 0753 09 21 64. Kwa hiyo kupitia namba hizi ukipiga unanipata mimi mwenyewe moja kwa moja kwa ajili ya huduma, kushirikiana, chochote kile. Sasa hivi tumeamua kufanya kazi ya Bwana kweli kweli.
Haya. Haya, asante sana. Tunaenda kuachia wimbo wako. Hebu tamka neno moja.
Wakabarikiwe tu wimbo huu kwa kubariki, kwa kuponye. Cha zaidi msisahau kwenda YouTube jamani, mkasubscribe huko. Kuna unaweza ukaingia kwenye Audiomack pia ukasubscribe, ukacomment, ukalike, utakuwa umeniwezesha mimi kuendelea mbele kwa namna moja au nyingine.
Basi tunakushukuru sana, na naona hayo ndo matunda ya kuwa Dar es Salaam hadi Audiomack kule kila kitu.
Yaani ni nyingi sana, kuna Boomplay, kuna mambo kibao mpaka Twitter huko, yaani platform digital zote wanazozijua, sijui nadhani zipo karibu 25 huko. Kote ninapatikana. Kwa sasa hivi tumeachia chache, lakini baada ya kama siku 5 hivi, kwa sababu tumezifungua juzi, Tuliambiwa baada kama siku 7 6 zitakuwa tayari. Tarehe 30 kila kitu kitakuwa tayari. Kwa sasa waniruhusu kwa chache. Kwa hiyo kote watanikuta, ni dunia nzima ninasikika sasa. Ukitaka tu unaandika tu jina langu la wimbo na jina langu unanipata popote pale dunia, ulimwenguni kote unanipata.
Basi tukushukuru sana Sengo, ya tuachie hizi baraka kutupitia wimbo wa Ipo Neema ili tuzipate hizo neema zilizopo.
Amina.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Nawapenda.
Amina.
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 Wakati we unasema uwezi, umechoka mbele kuendelea, kushoto na kulia huoni msaidizi, na mizigo imekuelemea. Aye.
Ni mtumishi wa Mungu huyo ndugu yetu Teddy. Asante sana Teddy Ndosi kwa Ipo Neema. Ni kweli neema tumeiona na kuna kitu ambacho ametujenga kiimani. Sababu kila kukicha kuna mambo magumu ambayo tunapitia, kuna nyakati ambazo tunapitia, nafika sehemu tunataka kukata tamaa, lakini watumishi wa Mungu ambao wamepewa karama wakiwa wanakuja na vitu kama hivi vinatujenga kiroho, vinatukomaza kiroho, tunaona kumbe hili tatizo limekuja, katikati ya hili tatizo kuna neema ndani yake inakuja kutokea kesho. Kwa tusikate tamaa. Asante sana dada na mtumishi wa Mungu, dhani naamini Mungu anaendelea kukutumia kwa viwango vikubwa zaidi. Hilo neno la kinabii limepita. Mungu atakutumia kwenye viwango vikubwa zaidi mpaka mwenyewe utashangaa, lakini ndio makusudi yake. Sasa na msikilizaji, unaendelea kuitegea sikio Standard Radio, lakini vile vile endelea kumtafuta Teddy kwa ushirikiano zaidi kama utahitaji kufanya naye collab kwa ndugu zangu wasanii, lakini una sherehe, una huduma kanisani, unahitaji kupata mwimbaji, basi unaweza ukamtafuta, mambo yakaenda vizuri. Asante sana. Fursa hii msikilizaji, na kwenda kupokea simu yako katika 076729 niambie nani, lakini kubwa zaidi ninachotaka tuzungumze pamoja, kuwatakia watu watatu ibada njema.